Masten Wanjala, mshukiwa aliyekiri kuwaua watu zaidi ya 10 mwezi Julai, wakiwemo watoto, ameuawa na halaiki nyumbani kwao katika kaunti ya Bungoma. Wanjala aliripotiwa kutoweka mikononi mwa polisi katika kituo cha polisi cha Jogoo jijini Nairobi, akitarajiwa kufikishwa mahakamani Makadara siku mbili zilizopitwa. Maswali mengi, mtazamaji wangu, yaliibuka kuhusu jinsi alivyotoroka chini ya ulinzi mkali wa polisi. Inasemekana kwamba Wanjala ameonekana na jirani yake aliyempiga kamsa kwa wenzake waliomvamia kumpiga kitutu hadi kufa. Maafisa wa upelelezi wanatarajiwa kutoa taarifa kamili kuhusu tukio hilo. Na mtazamaji wangu, picha ulizoziona ndivyo hali ilivyokuwa kuamkia hii leo. Lakini kwa sasa, kwa mengi zaidi, hebu tujiunge na mwanahabari wetu Jesse Chenge ili atueleze ripoti ibuka kutoka kwa idara ya polisi kufuatia mauaji ya Masten Wanjala. Chenge, najua unaungana nami kupitia kwa njia ya simu. Hizi ndizo habari ambazo tumeamkia nazo hii leo, lakini bado kuna pia maswali ambayo yanaibuka. Huyu jirani ambaye aliyemwona Masten na hata kujulisha wengine, alijuaje Masten alikuwa amefika pale? Je, mmeweza kuzungumza na huyu jirani ambaye aliweza kumwona Masten?
Shukran Frida, niko katika eneo la Mukhwea, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, ambapo leo jinsi ulivyosema tumeamkia taarifa ambazo ni za kusikitisha sana kuhusiana na mauaji ya kijana Masten Wanjala. Na jinsi ulivyouliza swali hilo ni kwamba mtu ambaye alimuona Masten hapo mwendo wa saa 12 asubuhi hii leo alikuwa kocha wake na alikuwa anampeleka mtoto wake shuleni. Ilibidi asimame na aite wenzake na kumweleza kwamba yeye ameweza kumwona Masten Wanjala, lakini alikuwa ameanza kutoroka. Wenzake wakamfuata polepole na akaweza kuingia katika nyumba ya aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule ya Sikusi Primary. Na hapo ndipo wakakuja wakaambia mwenye boma kwamba tumemuona Masten lakini ametorokea kwa nyumba yako, lakini mwenye nyumba hakukuwa anaamini. Wakaanza kumpekua pekua wakitafuta kidogo kwa nyumba na wakampata, alikuwa amejificha ndani ya bafu, alikuwa amechuchumaa hapo. Na halaiki ya watu ikasema asipoondoka atoke nje basi hiyo nyumba itachomwa. Ambapo Masten alipokuwa anatoka nje, wakazi waliokuwa na hamaki wakaamua kumuua. Maafisa wa ujasusi kaunti ya Bungoma na pia kuna kwa lugha ya Kimombo wanaitwa homicide team ambao wamesafiri kutoka Nairobi, wamekuja hapa wakafanya uchunguzi, wakachukua vidole vyake na kuchunguza, lakini hapo baadaye wakaweza kutuharifu kwamba ni yeye Masten Wanjala ambaye ameuawa. Frida.
Naam, hata asante sana Chenge, umejibu swali ambalo nilikuwa nikuulize, kwa sababu kumekuwa na matukio kadha wa kadha ambapo mtu anathibitishwa kwamba ameuliwa lakini baadaye kumbe bado hajafariki. Lakini Chenge, nikirudi kwako bado, labda umezungumza tu na idara ya polisi wakueleze huyu Masten alifikaje pale kutoka Nairobi. Labda wameweza kuangazia njiani, alipitia kivipi, alibebwa na gari, alifikaje pale?
Frida, hilo ni jambo pia la kushangaza, huku kila mtu hapa anajiuliza swali jinsi Masten alivyosafiri kutoka Nairobi na akafika hapa. Na hata ukikumbuka taarifa ambayo tulifanya hapo jana, wakazi hapa hawajalala, wamekuwa na wasiwasi, watoto wao hawajakuwa wanaenda shuleni jinsi ilivyo walikuwa wameratibu kwamba wafike shuleni kabla ya mwendo wa saa 1. Wanafunzi huku wamekuwa wanafika shuleni mwendo wa saa 2 na saa 3 mchana na wanaondoka mwendo wa saa 9. So wananchi pia wamekuwa wanauliza hayo maswali. Maafisa wa polisi tulipowauliza pia hawajui jinsi Masten alivyosafiri kufika hapa Bungoma. Naam.
Naam, Chenge, kabla sijakuachilia kwa swali la mwisho, hapo jana tuliweza kuzungumza na familia ya Masten na babu yake alizungumza kwa ghadhabu sana, akasema kwamba ameipatia serikali siku mbili wamrejeshe mtoto nyumbani. Hivi sasa mtoto wao ameuawa. Je, umeweza kuzungumza na familia kupata mambo tu maybe mawili matatu kutoka kwao?
Masten jana hakukuwa, alikuwa anasema yeye hata hataki kujihusisha na mambo ya Masten kwa sababu yeye anasema yeye alikuwa ashamweka mikononi mwa serikali na hakutaka kuhusishwa na maneno yake kidogo. Lakini babu yake naye alikuwa anauliza swali kwamba kijana huyu anaweza kwepa aje kwa mikono ya serikali, na alikuwa na maafisa wengi ambao wanakuja na yeye hapa wakifanya uchunguzi. Sasa hilo ndio kitu tu babu yake alikuwa amekasirika, anajiuliza kama kijana amewawa watuambie, lakini hawezi wakatuambia tu kijana amekwepa kwenye kwa mikono ya maafisa wa polisi. Sasa hicho ndio kitu kilikuwa kimemfanya yeye amekasirika sana, wakasema huenda wameua, lakini wanafichia kwamba yeye amekwepa. Naam.
Naam, mtazamaji, najua kuna maswali mengi sana kuhusiana na hili na bila shaka tutakuwa tu tunakujuza mengi ambayo yanaendelea kuibuka.